Hawa ndio goons wale wanaenda kutuharibia mkutano.
Oh.
Hawa memba, mnasikia memba amekuwa ametoka hapa ground huyu anasema wanaenda Trans Nzoia. Hawa ndio goons wenye Ruto ametuma pale Trans Nzoia. Na wacha niwaambie goons.
Huyo guni yuko wapi? Muonyeshe.
Nawaambia goons leo leo mmezaliwa kama mama na mama kama mimi.
Yes.
Kama mmesapotiwa na Ruto, mwende pale Trans Nzoia, mtarudi bila mguu.
Mm. Kabisa.
Hiyo miguu alisema one leg, nyinyi ndio mtarudi bila mguu.
Hakuna.
Nyinyi goons. Wacha niwaambie, sisi ndio Sifuna
Hawa ndio goons.
Tuonyeshe guni mwenye ako wapi?
na tunasema Sifuna ametosha. Memba anasema ati Sifuna hatoshi kuwa president, ni mdogo. Ni wapi imeandikwa mdogo? Unajenga manyumba unaua watoto wa watu, unajenga manyumba unapiga watoto wa watu marisasi, wakibaki miguu moja, watapanda aje stairs?
Marisasi kwa miguu. Nani atapanda hiyo nini? Eh.
Shame on you. Ni one term na ni one term.
Pe mheshimiwa respond hiyo.
Acha mheshimiwa. Nani respond?
Respond.
Ah, acha.
Mimi ile kitu nashangaa, nasikia memba akisema eti Aggrey Orengo anazunguka na ndege Kenya, sijui wapi sijui wapi.
Kama ni Orengo ameandika
Na hii mambo yenye Ruto naye anazunguka nje ya Kenya, mwenye anazunguka Kenya na mwenye anazunguka nje ya Kenya, nani anaharibu pesa ya Wakenya?
Mwenye anazunguka nje ya Kenya anatafuta nini?
Nani anaharibu pesa ya Wakenya? Alafu memba anasema ati Aggrey Orengo amezeeka, hajaifanyia hajai yani support mtu yoyote, yani kuempower mtu yoyote.
Anaharibu pesa zetu akizunguka.
Ruto akiingia kuongozi alimpower nani?
Hakuna, hadi mimi nangoja sioni.
Alimpower nani?
Shalini.
Mimi wacha bila nimesimama hapa nasema ni one term. Kesho tuko wapi? Tuko kwa mkutano na tuna Trans Nzoia, na ninasema nimesikia memba akisema ati atakuwa pale na nasikia ananiambia hapa yeye ana support Ruto.
Trans Nzoia.
Wacha niwaambie wa Kenya, hawa ndio goons wale wanaenda kutuharibia mkutano.
Oh.
Hawa memba, mnasikia memba amekuwa ametoka hapa ground huyu anasema wanaenda Trans Nzoia. Hawa ndio goons wenye Ruto ametuma pale Trans Nzoia. Na wacha niwaambie goons, nawaambia goons leo leo mmezaliwa kama mama na mama kama mimi.
Huyo guni yuko wapi? Muonyeshe.
Yes.
Kama mmesapotiwa na Ruto, mwende pale Trans Nzoia, mtarudi bila mguu.
Mm. Kabisa.
Hiyo miguu alisema one leg, nyinyi ndio mtarudi bila mguu.
Hakuna.
Nyinyi goons. Wacha niwaambie, sisi ndio Sifuna
Hawa ndio goons.
Tuonyeshe guni mwenye ako wapi?
na tunasema Sifuna ametosha. Memba anasema ati Sifuna hatoshi kuwa president, ni mdogo. Ni wapi imeandikwa mdogo na mkubwa? Mdogo hafai kuwa president ama mdogo hafai kukula? Ni wapi imeandikwa? Kama ukienda pale Karatina, Sifuna unahitaji kuende pale.
Kabisa.
Sifuna ni Sifuna, yani Sifuna ni president ya Wakenya, sio president ya Waluhya.
Our president.
Yenye memba anasema ati sijui anatoka sijui wapi. Huyu alizaliwa Sugoi kwa kina Ruto pale ndio penye mama yake alimzaa huko, akaenda kuoleka naye pale pale Maragoli.
Kabisa.
Sasa hapa yeye tu ni mtu wa Sugoi, na ninawaambia mimi nawaambia tu bila hata msinilipe. Yaani Ruto na watu wake wote nawaambia asubuhi na mapema nitawapata kama kusugoi mahali pale mama yake alienda kumzaa kwa baba yake pale,
We
Uko.
ndio penye tunamrudisha.
mama, niko na swali.
Uliza.
Unaniambia mnataka kufanya Ruto vile mlifanya Elkolao?
Kabisa.
Ruto ni Sugoi. Hivyo ndio tutamfanya na tubembelezi. Ile kitu tunataka tu ni atuachie hiyo kiti yetu ibaki vacant, Sifuna ingie. Hiyo tu.
President.
Lakini Ruto ni Sugoi. Hii ahadi anaahidi, oh mara na mama mboga, oh mara wa pikipiki, oh mara barabara, mara manyumba. Unajenga manyumba, unaua watoto wa watu. Unajenga manyumba, unapiga watoto wa watu marisasi, wakibaki miguu moja.
Marisasi kwa miguu. Nani atapanda hiyo nini?
Watapanda aje stairs?
Eh.
Shame on you. Ni one term na ni one term.
Chukua.
Pe mheshimiwa respond hiyo.
Acha mheshimiwa. Nani respond?
Respond.
Ah, acha nani amalizie. Wewe nini alafu ndio mheshimiwa amalizie.
Asante sana mheshimiwa.
Ah.
Nimefurahishwa sana jinsi ambavyo umeongea hapa.